And today nataka tuongee kuhusu dreams, dreams and visions. Bwana apewe sifa. Ambia mwenzako dreams and visions. Wakati tunasikia kuhusu dream, what comes in your mind? Ni hizo vitu ambazo zinakupata wakati umelala. Bwana apewe sifa. Asubuhi ndivyo unakumbuka kuna events zenye umeziona, umezipitia usiku, na ambazo tunaziita dreams. Bwana apewe sifa. Dreams hufanyika wakati mtu amelala. Mwathani arogocwo. Then there is an opposite of dream, vision. Vision nayo inafanyika wakati hujalala, inafanyika. Mwathani arogocwo. So dream na visions ziko hivi, zinapelekana moja kwa moja. Ni vile tu dream ni ile inafanyika ukiwa umelala, nayo vision unaipata ukiwa tu hata saa hii ukiwa umekaa hapo, unaweza ukapata vision. Bwana apewe sifa. Mwathani arogocwo. Na zote zile Mungu huwa anazitumia kunena nasi ama kutunenea ama kutuelekeza kwa njia yenye yeye anataka atuelekeze. Bwana apewe sifa. Wakati tunasema kuhusu dreams, unaweza jiuliza dreams zinatokaga kwa Mungu ama kwa mawazo yetu ama huwa zinatoka wapi? Bwana apewe sifa. Mwathani arogocwo. Na ndivyo posa siku ya leo ningetaka tusome mawili matatu ambayo tutakayoweza kufunza siku ya leo ili tuende na a better understanding ya dreams, because dreams are so spiritual. Bwana apewe sifa. Mara mingi tunaota unaipuuza. Bwana apewe sifa. Unaota tu ndoto na hakuna kitu unaifanyia. Yaani unaota tu mlikuwa mazishi pahali na unaona kabisa kabisa mlikuwa mazishi, lakini wewe ukiamuka unaenda tu shughuli zako. Mwathani arogocwo, which is very wrong. Mwathani arogocwo. Ambia mwenzako kuamuka ukiwa umeota ndoto kama hiyo ni vibaya sana. Mwambie ni vibaya sana. Bwana apewe sifa. Saa zingine unaweza ota ukiwa kwa harusi na wewe mwenyewe ndiye unaoleka ama unaoa, lakini humuoni ambaye unaolekea ama ambaye unayemuoa. Bwana apewe sifa. It's a bad dream. Katika ndoto hufai kuota unaoleka ama unaoa na huoni unaoa nani ama unaolekea nani. Bwana apewe sifa. Na ninajua wengine wetu tumewahi ota hivyo na tukapuuza tu. Wewe uliota umeolewa na ukaamuka tu ukaenda tu na hukuona umeolewa na nani. Bwana apewe sifa. Mwathani arogocwo. Katika ulimwengu tunaoishi kuna vitu ambazo zinaitwa spiritual husband and spiritual wives. Na unaweza ukafanyishwa harusi usiku yenye wewe uliifanya na ukavaa pete, na maana uliamuka hukufanya chochote. Nayo dream inakuanga ni Mungu anakunenea wakati mwingine akikuuliza hivyo venye umeona kwa hiyo dream unaweza taka ikue hivyo. Bwana apewe sifa. Dream wakati umeota ndoto uache tu ikae hivyo, most likely itafanyika. Wote kwenu kuna matanga na wewe uachilie tu hiyo matanga ifanyike, itafanyika very soon. Wote umefanyishwa hiyo harusi yenye tunasema, na wewe unyamaze tu. Sasa katika huo ulimwengu uko na husband ama wife, na huyo wife, huyo ma spiritual husband na ma spiritual husband, ma spiritual wife and ma spiritual husbands. Bwana apewe sifa. Ndiye ambaye anakuja wakati uko kanisani, unatoka katika kanisa unakuwa katika ulimwengu mwingine, because they are not good things, they are evil things. Bwana apewe sifa. Ugekoraga kama ambao tumeoleka, hutaki mke, hutaki bwanako, because you already have another husband mwenye mlishafanya na yeye harusi kwa ndoto na ukaacha tu hivyo. Bwana apewe sifa. You already have another wife mwenye mlishafanya na yeye harusi na ukaachilia tu ikae harusi, ukasema no kiroto.
Mwathani arogocwo. Mwathani aroneneha. Ũgĩkirĩra ngũri ĩyo agĩikara ũguo. So wakati unaenda nyumbani hutaki huyo mtu. Peter ndarenda mama Adrian. Ndaramwenda piũ ona kũmuona. Na tie nĩ ũhiki arahikithirio no tondũ wakaga kwĩmenya. Mwathani arogocwo. Kwaga gwĩtaũkwo ona kwaga gũthiĩ maru-inĩ ma Mwathani. Unajipata tu unasukumwa na mambo. Mũragio atĩrĩrĩ, mwatiganĩire kĩ? Ukitafuta nasikia mtu amesema ni ona hatirĩ kĩrĩa tuoranirie. Ta makwa tuoranirie gĩciko. Jane, atĩ watwarĩire Bernard na gĩciko kĩna mahũa nendaga gĩ plain. Atĩ rĩu thĩna wambia hau. Mwathani arogocwo. Vitu zinakuwa mnaona kama ni mzaha, watu wanakosania chakula. Ati sijui wewe ulijiwekea nyama mingi na sijui mimi ukaniwekea kidogo. Bwana apewe sifa. Na kwa akili yako ni unaweza jinunulia nyama ukule vizuri mpaka utosheke, ama sivyo? Bwana apewe sifa. Lakini mnakosania vitu vidogo vidogo tu, maana kuna mtu mwingine ameshaingilia katikati. Mwathani arogocwo. Today I want us to know that dreams are very very spiritual. Na hatufai kupuuza. Mwathani arogocwo. Na kuna wengine wanasemanga ati mimi siotangi. Hakuna mtu haoti. Ni vile wewe hukumbuki. Hakuna mtu, that is imefanyiwa scientific research. Hakuna mtu haoti. Kila mtu anaota. Hakuna mtu haoti. Bwana apewe sifa. Kila mtu anapatwa na ndoto. Bwana apewe sifa. Lakini ambacho tunafaa kufanya ni ambapo umeamuka, yes, uliota jana. Unafaa ufanye nini? Bwana apewe sifa. Tunaenda moja kwa moja katika kitabu cha Danieli 2. Leo tunasoma Danieli 2. Tutaanzia 1, tutafikisha mstari wa 22. Ili tuone mtu mmoja ambaye aliota ndoto. Bwana apewe sifa. Na walifanya nini kuhusu hiyo ndoto? Mwathani arogocwo. Na tuone kama kuna utofauti na sisi wakati tumeota tunakaa tu, waikara tu o ũguo wetereire Mwathani. Mwathani arogocwo. Macharia, if you are there, anza kunisomea hapo mstari wa kwanza. Ni kwarĩ na mũthamaki ũmwe wetagwo Nebukadneza. Bwana atukuzwe. Na siku moja Nebukadneza akaota ndoto ikamshtua sana. Wakati mwingine si huwa tunaota ndoto unaamuka ukiwa umeshtuka sana. Bwana apewe sifa. Like of late I dreamt of a dream. My wife unikubalishe niiseme hapa, si ndio? Good. Bwana apewe sifa. Mimi ni hiyo ni signal. Ukikosa kuweka signal mambo inaweza ikachemuka. Bwana apewe sifa. Mimi nikaota ndoto last week. This week yenye tu imepita hapo. Ati nimetoka kazini nikapata Mama Alvin amehama na kila kitu na akaenda. Bwana apewe sifa. Na mimi nasemwabianga tu, akisema siku moja ataenda, mimi siwezi mwendea. Siwezi. So hata kwa ndoto nilikuwa tu pale nimekauka. Rĩu nĩ athire. Ndingĩmũgĩra niĩ. Lakini nilikuwa nimeshtuka. Kwa nini? Kama siku ya leo akienda sitakuja kuwahubiria tena. Bwana apewe sifa. Maana hata kwa ndoto nilisema juu sasa ameenda, mimi hata kanisa sitaenda. Bwana apewe sifa. Hapo hapo tu nikaamuka, nikampata, kumbe ako hapa. Bwana apewe sifa. Nilikuwa nimeshtuka sana because I'm that one man mwenye anataka marriage iishi. Hata kukue namna gani sitachapa yeye. Bwana apewe sifa. Hata kama ataenda angeenda tu kama hiyo sababu ya ndoto, juu nilikuwa nashangaa ameenda juu ya nini. Bwana apewe sifa.
Amen.
So nikaendelea kulala mimi.
Imagine kulala nikaota tena. The same same ndoto. Bwana apewe sifa. Ameenda tena. So hiyo asubuhi wakati niliamka, mi sikumwambia kwanza, nilienda kwanza. Juu nilikuwa nimeona anaenda hiyo siku, nikasema wacha nigojee kama nitampata jioni. Bwana apewe sifa. Nikakuja jioni nikampata, nikamuuliza, sasa unapangaga siku moja utakusanyisha vitu uende ama namna gani? Kaniambia, sasa wewe unaniangalia unanifikiria namna gani sasa? Bwana apewe sifa. So I shared with her what I dreamt of. Kumbe katika ulimwengu wa giza kuna pangwa vita kati yetu. Bwana apewe sifa. Na hapo ndipo nilisema given a chance I will preach about dreams because they are so spiritual. Kwa maana mi vile najua my wife haezi panga safari ya kwenda kwao nyumbani, hawezi. Mwathani arogocwo. Lakini vile najua ufalme wa giza haufurahii ndoa, haufurahii watu wawili wenye wanakaa wakiwa wamepepeta, haitakagi hivyo. Ufalme wa giza hautaki nyumba yenye iko na imani. Bwana apewe sifa. Because a family that lives together in prayers will always live together. Bwana apewe sifa. So shetani hafurahishwi na hayo. So katika ulimwengu wa giza wanapanga mambo, wanapanga hata sisi tungeenda tuachane, tukosane tu, kukuje tu gukio kiundu tutigane, athukie kiria ngoragwo nakio. Mwathani arogocwo. Ama unadhani tukiachana na huyu nitaendelea kuwa leader wa praise team hapa? Na ikuwe tu mzuri, Bwana asifiwe. Leader wetu alitupa mke na ni mzuri tu. A bad picture. It can never, I mean, hata siwezi kuja, siwezi kuja kanisani hiyo Sunday. Bwana apewe sifa. So katika ulimwengu wa giza kuna pango wa vita mingi zenye hata sisi hatujui. Naye Mungu huwa anakuja mbele, anatunenea. Sasa assuming mimi ningeota tu hivyo na mimi niendelee kunyamaza, in the near future tungekosana tu, because mimi sijafikiria ama kwa mawazo yangu, juu ndoto huwa zinakuja kwa njia tatu: either imeletwa na Mungu ama ni event zako zenye wewe huwa unafikiria, mambo yenye umefikiria mchana, na pia hata shetani analetaga ndoto. Kuna za shetani unaletewa tu. So mimi sijafikiria Mama Alvin anaweza kwenda, na yeye hata nikimwangalia hakai kwenda. So nani mwingine anaweza panga hiyo mambo? Bwana apewe sifa. So it was a warning. Kunaweza kukapangwa mambo kama hiyo na ikafikania. So na sisi tu assume wakati umeota ndoto mara mbili kama hivyo venye mimi niliota, it is a confirmation. Unaulizwa na Mungu, unaweza penda hiyo kitu ifanyike? Unaweza penda ifanyike? Na kuwaga swali tu. So wakati umeletewa na umenyamaza, hiyo inakuwa imemaanisha wewe umekubali. Maana hata kwa ndoto ingine nilikuwa nimefurahi sana hapo. Ndoto ya pili hiyo yenye niliota ameenda, nilifurahi nikasema aya, akaenda, okay. Na ni vizuri. Nilikuwa nimefurahia sana kwa ndoto juu ya masababu zenye sitawapea hapa. Nilikuwa nimefurahia. Lakini wakati niliamka nikajua hii mambo imekuwa imezidi sana. Unaota ndoto mara pili at the same day inajirudia. Ama ukaota jambo fulani alafu baada ya kukaa ukaota tena na hakuna kitu uliifanyia. Unaota mara ya kwanza umeenda hospitali hujui ulikuwa unafanya nini hospitali, ukaassume. Tena ukaota tena mnapima mtu mkiwa na daktari, ukaassume. Yaani Mungu amekunenea mara mbili tu na hutaki kuifanyia kitu. Mwathani arogocwo. Umekaa tu hapo. Na wengine wanaota ndoto kama hizo, tuseme kwa mfano za misiba, anagojea aone vile yeye ananeneagwa na Mungu sana kuhusu watu wanakufa. Bwana apewe sifa. Unagojea mtu akufe ndivyo sasa useme na nindirone.
Shindwe sana. Bwana apewe sifa. Mungu hakuletei ndoto kama hiyo ati ndivyo ujue vile mumepelekana na yeye. Hapana. Anakuletea ndivyo uombe. Anakuletea ndivyo usimamishe vitu kama hivyo. Mwathani arogocwo. Lakini mara mingi sisi tunakaa tunagojea tuone vile tuliota ndoto na ikafika ikakuwa mzuri. Ugeterera wone mundu ni akua nigetha ukoragwo riu nie ni ndotaga na gikahinga. Mwathani arogocwo. Ndoto kama hiyo uletewi ati ndivyo ati ujione ama ujijue, ama hiyo si ya kuconfirm that you are so spiritual. Bwana apewe sifa. Unaletewa ili uombe, ili usimamishe. Mwathani arogocwo. Ili usimame maybe katika familia yenu, wewe ndiye Mungu ameona akutumie kunenea familia yenu. Na wewe ukaassume, ukasema tu, let me see whether this dream will come true. Na ni dream mbaya tu unagojea i come true. Bwana apewe sifa. Ambia jirani yako, hatutagojea tena. Dream mbaya zitimie ili tuseme vile tunanenewa na Bwana. Mwathani arogocwo. Si of course umewahi fanya hivyo? Umewahi fanya hivyo ukagojea tu ifike